Kitu inapenda kuumiza sana watu wenye wanakaa pamoja. Unaona? Ai, hiyo ni kitu yenye inapenda kuumiza sana watu wenye wamefunga ndoa. Lakini nataka nikwambie wewe, kama una upendo, yani itakufanya uvumilie. Itakufanya uvumilie hata si eti tu umesikia wakikwambia, wewe umejionea na macho yako kwa kitanda chako, kile kitanda mahali unalala na mke wako ama na mme wako, we umeona na macho yako, si eti wamekwambia, umejionea we mwenyewe. Lakini kama we unampenda mke wako, kama we unampenda mme wako, itakufanya uvumilie. Utavumilia yote, ndio utavumilia. Huwezi ukatoka urudi kwenu, pia huwezi ukamfukuza mke wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kama wewe sijui ulikuwa tu na feelings bila upendo, hey, dakika moja. Ndio maana unasikia kuna wengine eti wameua. Sijui ule mzee ameua mke wake sababu amemkuta na mzee mwingine. Sijui ule mke sijui amemroga ama sijui amefanya nini, amemtendea nini mzee wake sababu amemwona na mke mwingine. Vitu kama hivyo. Umeona? Kwa sababu hakuna upendo. Yaani zilikuwa tu ni feelings. Na unajua feelings zinaweza fanya mtu yani aonekane ka kwamba anapenda, na kumbe ni feelings, sio upendo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Huwezi ukafanya mbaya kama wewe una upendo. Hapana. Hey, hey. Yaani jana niliwaambia kuna makosa yenye unaweza tendewa alafu ukute ni ngumu kusamehe. Lakini pamoja na yote Mungu anatuwezesha. Kwa sababu huwezi, kuna vitu huwezi ukafanya peke yako bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana watu wenye mmefunga ndoa inabidi mjichunge sana sana sana, wanawake inabidi mjichunge sana marafiki yenye mnao. Unajua kuna rafiki mwenye hafurahii ndoa yako, halafu utakuta huyo rafiki ndio alikuwa akikupa maoni yenye ni machafu sana, yenye amekufa. Hai, Bwana Yesu Kristo atufungue macho na atusaidie sana. Yaani unaweza kuta kuna rafiki hata hamjui mume wako, sawa, ama hamjui mke wako, lakini anakuja anakuambia, hey, nimemwona yule mke wako akiwa na huyu na huyu, nimemwona yule mzee wako akiwa na huyu na huyu. Kwa sababu gani? Yaani hafurahii ndoa yako. Pengine yeye amekosa mke, amekosa mume, na anataka wewe ukue kama yeye, ama pengine yeye anakutaka wewe, alafu hapo akitafuta njia ili uachane na mke wako ama uachane na mume wako, alafu akupate wewe. Hii inapenda kutokezea sana sana kwa wanawake. Hey, wanawake ndio unakuta wako victim sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Leo nilikuja kukwambia wewe jichunge sana marafiki yenye unao. Si eti kila si, yani wewe huwezi sijui. Yani huwezi ukajenga nyumba wakati wewe kitu chenye unafanya ni kusikiliza tu maneno ya hapa na hapa na hapa. Hata ikiwa ni ukweli, sawa. Wewe wacha kusikiliza maoni ya watu wenye wako akikwambia sijui, hata wewe una akili, sawa. Kama umeenda kufunga ndoa, naamini una akili, unajua kitu chenye ni kizuri na kitu chenye ni kibaya, sawa. Kuna maoni yenye wanaweza kukupa hata wewe unaangalia unasema hapana. Kwani ngoja nikuulize basi, kama unataka divorce, sawa, sijui ni talaka, mke mwingine ama mume mwingine mwenye mtakuwa na yeye baadaye, unafikiri yeye atakuja ni malaika bila kosa? Wasikudanganye, kila mtu ana kosa lake. Yaani mtu anajikuta amefanya kosa, asipofanya kosa hili kuna kosa lingine lenye atafanya. Umeona? Sasa kitu cha muhimu ni kuvumilia. Kama kweli una upendo na sio feelings peke yake, yani utavumilia. Bila hivyo utakuta umefanya divorce na kila mtu. Heri ukae peke yako bila mume ama bila mke, kwa sababu hutapata mtu bila kosa, hutapata mke ama mume bila kosa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sijui kwa nini niko nikiongea haya, lakini pengine kuna mtu mwenye inaweza saidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wewe kama kuna shida lolote, sawa, kama kuna swali lolote lenye limetokezea kwako, wewe Muda, enda chumbani kwako, sawa? Ongea na Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, yani huu mke wangu, huu mume wangu, angalia kuna shida hii na hii, yani nataka unionyeshe kitu cha kufanya. Yani Roho Mtakatifu nakuomba nionyeshe jinsi naweza kaa, ama nifanye nini ndio yani ndoa yangu irudi, yani ikuwe salama. Umeona? Lakini ukienda ukiuliza watu, unauliza huyu sijui hii na hii, kuna watu wenye wanaweza kuambia vizuri na kuna wengine wenye wanataka yani hata uachane na huyo mke ama uachane na huo mume na huyo mume. Umeona? Hakuna mtu mwenye atakufunza vizuri kuliko Roho Mtakatifu. Umeona? Ndio maana nakwambia leo, sijui unaweza kuwa una shida gani, sijui wewe na wazazi wako, ama wewe na watoto wako, ama wewe na mume wako, ama na mke wako, ama sijui na nani. Yani wewe mwambie Roho Mtakatifu, muombe, atakusaidia. Kama wewe ulishapokea Yesu Kristo, sawa, Roho Mtakatifu ako na wewe. Sasa inabidi umuombe, umuulize, nifanyaje? Kwa sababu sitaki kumpoteza huyu rafiki yangu, sitaki kumpoteza mke wangu, sitaki kumpoteza mume wangu, sitaki kumpoteza mtoto wangu, sitaki kumpoteza mzazi wangu. Nifanyaje ili niendelee kukua na yeye? Sawa, ama nimsaidiaje ili hii shida itoke? Umeona? Hivyo ndio upendo sasa inakaa, mtu mwenye ako na upendo, sio mtu mwenye ako tu na feelings alafu kitu kikitokezea anawepa. No, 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 no. Sio hivyo. Tuendelee. Upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Umeona? Alafu ngoja nikwambie, unaweza kuta kuna mtu anakuja anakwambia, hey, mimi nakupenda, nataka nifunge ndoa na wewe. Unaona? Alafu baada ya siku chache tu ama siku hiyo hiyo anaanza kuambia, bwana sunipe. Anaanza kukuomba. Hata we una akili, umesikia chenye nasema. Alafu ngoja nikwambie, huyo mtu hakupendi, kwa sababu angekuwa anakupenda hangefurahia kukuharibu. Umeona? Ndio ni kukuharibu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia msipeane kabla hamjafunga ndoa, si ni hivyo? Sasa kwa nini anakwambia eti anataka afunge ndoa na wewe alafu anaanza kukuomba? Si akuoe kwanza alafu ndio akuombe. Yaani Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie. Kama wewe kuna mtu wako akikwambia anakupenda, anakupenda na kila wakati anakuomba, usimpe. Nisikilize vizuri, usimpe. Kwa sababu watu wengi, unajua ukishamaliza kuwapa, hiyo ndio mwisho. Kwa sababu kitu yenye alikuwa akitaka ameshapata. Sasa anataka nini tena kwako? Umeona? Yaani Mungu atusaidie sana. Na Mungu asamee sana sana wanaume. Mungu awasamee sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama wewe mwanaume anakupenda, si eti lazima ulale naye ndio akuoe. Hapana. Akuoe kwanza, alafu ndio kwanza. Si wewe ni wake? Kama wewe ni wake, haraka ya nini? Ama kama kweli anakupenda kweli, haraka ya nini? Na anajua anataka kuoa. Hebu tufikirie. Unajua saa zingine yani midomo ya wanaume inakuwa sweet sana, na unajikuta yani umefanya vitu hata bila kufikiria. Yani wanawake tunajikuta tumedanganywa sababu ya midomo ya wanaume. Yani Mungu atuwezeshe kabisa na atupe akili ya kutosha, atusaidie, siwadanganyi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nilikuja kukwambia, kwanza sio mimi, neno la Mungu nasema upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Umeona? Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Huyo mtu mwenye anataka alale na wewe, sawa, hakupendi. Kama wewe ni wake, aharakisha kuoa, alafu Kila wakati akitaka atakuwa akikupata. Umeona? Kwa sababu we ni wake. Lakini kwa sababu kweli anajua hakupendi, ni feelings tu, hakupendi, anataka akuharibu na akuache. Mungu atusaidie tuwe makini sana wanawake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hey, yani ningekuwa nimefunguka macho hapo mbeleni. Hey, nawaambia. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu hii neno inakukujia leo. Sawa? Najua unaweza kuwa kuna mtu wako akikufuata kila wakati sijui hii na hii na hii na hii. Ama saa zingine sasa wacha tuende kwa wanawake, kwa wanaume sasa. Unaweza kuta kuna mwanamke kila wakati anakuambia, hey, na kama unanipenda nataka uninunulie hii. Usiponinunulia hii hapana, mimi na wewe hatuwezi tukafunga ndoa ama nini ama nini ama nini. Hey! Nani alisema lazima sijui huyu mtu akununulie hii ndio akuoe? Ama ngoja nikwambie, wewe mwanamke mwenye kila wakati unaambia wewe mwanaume akununulie akununulie akununulie, kweli kama unampenda na unataka mfunge ndoa, unafikiri utakula nini? Na unaweza kuwa unajua kweli huyo mwanaume yani ako akipambana ili atafute pesa ndio mkiishi pamoja, yani usikose cha kukula. Lakini wewe sijui kwa sababu ya marafiki zako ama kwa sababu wewe ndani mwako unajua kweli humpendi na humtaki, tena unataka tu kumumalizia pesa yake. Unaona jamii? Umeona? Ndio kila wakati anamwambia, nataka tuende hapa, nataka uninunulie, na unaangalia kile kitu cha bei kali. Ha! Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hiyo sio mapenzi. Hiyo sio upendo. Yaani una tu feelings ama sijui uongo. Yaani wewe mwanaume mwenye uko ukinisikiliza, kama kuna msichana mwenye kila wakati anakwambia nataka uninunulie hii, nataka unipe hii, jichunge, jichunge sana. Jichunge. Kwa sababu kama huyo mwanamke anakupenda na anataka mfunge ndoa, angekuwa akihesabu, huyu mwanaume anafanya kazi hapa, anapata pesa hii, sasa kila wakati nikimuomba hii na hii na hii na hii, kweli tukiishi pamoja itakuwaje? Umeona? Lakini kama huyo mwanamke hawezi kahesabu hivyo, na kila wakati tu chenye, yani yeye anajali tu pesa, anajali tu kitu chenye unampa sijui nini na nini. Na unaweza kuta kuna wanawake wanafanya kazi lakini hawatumii pesa zao. Kila wakati wanamwambia wanaume nisaidie hii, nipe hii, sijui. Wanaume hata nanyi inabidi mjichunge sana. Msifikiri eti ni nyinyi mwenye mko makini, mwenye mnaharibu wanawake. Hata wanawake, kuna wanawake wenye wanaharibu wanaume. Mimi nawaambia, ila tu Mungu atusamee na atusaidie sisi sote. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upendo sasa haiwezi kafanya hivyo. Ila tu feelings ndio zinafanya watu wafanye mabaya, wafikirie mabaya. Lakini ngoja nikuulize, hebu chukua huyo mwanamke mwenye unaombaomba, mwenye unataka alale na wewe, sawa? Hebu chukua ni dada yako, na kuna mwanaume mwenye kila wakati anamwambia anataka alale naye, utafurahia kweli? Huwezi ukafurahia. Si unaona? Huwezi ukafurahia. Ama wewe mwanamke, huyo mwanaume mwenye unaambia kila wakati akununulie sijui hii na hii na hii na hii, chukua ni kaka yako, alafu kuna mwanamke mwenye kila wakati anamwambia leta pesa, leta pesa, sijui nini, utafurahia? Huwezi ukafurahia. Sasa kwa sababu gani wewe unataka uharibu watoto wa wengine? Huyo mwanaume ni kaka ya mtu mwingine, pia huyo mwanamke ni dada ya mtu mwingine. Umeona? Jipende. Sawa? Na ukimaliza kujipenda, penda sasa jirani yako jinsi wewe unajipenda. Vile unapenda dada yako, penda mwanamke mwingine, sawa? Sawa sawa na vile unampenda dada yako. Vile unapenda kaka yako, penda mwanaume mwingine sawa sawa na jinsi unapenda kaka yako. Umeona? Kama wewe hutaki watoto wako wateseke ama nini, kwa nini unataka kutesa watoto wa wengine? Kama hutaki wazazi wako wateseke, kwa nini unataka wazazi wa wengine wateseke? Huyo mtu mwenye huko ukitesa ni mzazi wa mtu mwingine, ni mtoto wa mtu mwingine, ni ndugu ya mtu mwingine.
Vile unataka watu wako, familia yako yani ikae vizuri, hata familia ya watu wengine jichukue vizuri, wacha ikae vizuri, wacha kuiharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani penda jirani yako jinsi wewe unajipenda. Vile hutaki kitu mbaya chenye kitatokezea kwenu, wacha kutaka sasa kitu kibaya kitokezee kwa watu wengine, kwa sababu ni jirani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Tunaendelea. Upendo hufurahii mabaya bali hufurahia kweli. Umeona? Yaani kuna watu wakisikia kitu mbaya kimetokezea kwa mtu mwingine, yani wanafurahia. Ah, jameni. Mungu atusaidie na atusamee. Alafu naenda tu ukisema nampenda huyu, nampenda huyu. Alafu unakuta mkiwa pamoja, yani mnaimba imba, na wewe unacheka cheka eti ni marafiki zako sijui nini. Inabidi ujichunge sana. Inabidi uangalie kweli ni marafiki zako ama mko pamoja kwa sababu kuna vitu unawapa, ama mko pamoja kwa sababu una pesa ama sijui nini, kuna kitu fulani wanataka kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wakati wewe una shida, wangapi wanaendelea kukaa na wewe? Wangapi wanaendelea kukuongelesha? Wangapi wanaendelea kukusaidia? Umeona? Hiyo ndio upendo sasa. Ama wakati wewe sijui, wacha tu niache. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Hiyo tumeshaongea. Yaani upendo inavumilia yote. Kama wewe kuna shida tu hata kidogo, alafu unajikuta umeanza kusema hey, wewe nitakumaliza, ama wewe usiniite tena rafiki yako, sijui nini na nini, huwezi hata ukavumilia. Hiyo sio upendo, ulikuwa tu na feelings. Umeona? Yaani feelings ndio ulikuwa nazo kuhusu huyo mtu, si ati ulikuwa unampenda. Kwa sababu feelings ni kitu chenye kina muda. Umeona? Yaani feelings, ukiwa na feelings unafika kiwango unaona huwezi ukavumilia kitu, lakini kama una upendo kitu chochote utavumilia. Utajifunza kuvumilia hata kama yani hupendi mwili ama roho ipendi, lakini unajikuta umevumilia, unajikuta umesema it's okay. Sawa tu. Sawa, tuendelee tu na maisha. Umeona? Akuwe ni rafiki yako, mpenzi wako ama mzazi wako ama mtu yoyote tu. Lakini kama ni feelings, kuna kitu itatokezea alafu utaanza kusema hey, kwa heri, usiniite tena. Alafu unaanza kufuta hata namba ama nini. Ehe. Hiyo ni upendo. Na unashindwa kuvumilia. Upendo hauna mwisho, lakini penye unabii utakoma. Zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatakwisha. Umeona? Upendo haina mwisho jameni. Upendo hauna mwisho. Hii ndio nilikuwa nikisema. Yaani feelings peke yake ndio zina mwisho. Ndio maana unaweza kuta mtu akikwambia hapana, mimi na wewe imekwisha. Sawa. Ama unaweza kuta hata mtoto kweli, can you imagine? Anaambia mzazi wake usiwahi niita mtoto wako tena. Ama mzazi anaambia mtoto wako usiwahi niita mzazi wako tena, mimi nakufuta. Juu ya vitu vya duniani, sababu sijui kuna kitu tu chenye hawakuweza kukubaliana ama nini. Jameni, Mungu atusaidie sana. Upendo ni kitu chenye kinakosekana duniani. Ni hata ndani ya Wakristo ama nini, upendo hakuna. Yaani can you imagine, unaweza kuta mtu yani anamtakia mabaya mtu mwingine. Unaweza kuta mtumishi wa Mungu sijui anamtakia mabaya mtumishi wa Mungu mwingine sijui nini, alafu wote wanajiita watumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Upendo haiwezi kaisha hata ikuaje. Ukimwona mtu mwenyako akifanya mabaya, si ati mnamuwepa. Ukiona mtu mwenye ako ndani ya shida ama nini, si ati unamuacha unamtupa. Hapana, unamsogelea na unamsaidia, unakaa naye kwa mabaya hayo, sawa. Alafu unatafuta njia ya kumsaidia ili umtoe kwa mabaya, si ati unamcheka cheka tu alafu unamtupa huko. Hiyo sio upendo, kwa sababu upendo haiwezi kaisha hata ikuaje. Upendo haiwezi kaisha. Oh, asante Roho Mtakatifu kuongea nasi, na nakuomba uendelee kutusaidia. Yaani utupe neema ya kukaa na upendo. Yaani utujaze upendo wako Yesu Kristo.
Yesu Kristo, nakuomba utujaze upendo wako, tusaidie, tupe neema ya kupenda jirani zetu jinsi tunavyojipenda wenyewe. Na kwamba tusaidie, kwa sababu najua kuna wakati wenye tunaweza kuta sisi peke yetu hatuwezi, lakini najua pamoja na wewe kila kitu inawezekana. Asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Haya mpendwa, sasa mwenye ulikuwa ukisikiliza, basi tunamalizia hapa leo, tutaendelea kesho kwa neema ya Mungu. Nakupenda, lakini kumbuka Mungu anakupenda zaidi. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukubariki wewe na familia yako hadi kesho tukionana. Kwa herini.